Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV. Asante kwa kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Lakini kama wewe unanisikiliza ndo mara yako ya kwanza, basi ili kupata tafsiri za ndoto zilizo kamilifu na masala mengine mbalimbali, basi hakikisha una subscribe hapo penye maandishi ya rangi nyekundu, like video hii kisha na ucomment. Kwa mtindo huo utapata tafsiri ya ndoto zako na nasaha mbalimbali, dua pamoja na vitu vingine mbalimbali. Inshallah, baada ya kuposti video au baada ya kuposti audio ile ambayo inazungumzia ndoto ya mtu ambaye atajuaje kama mwenzi wake anachepuka au akiota ndoto hiyo ambayo ilikuwa ni ndoto ya ng'ombe. Basi nikasema kwamba kama mtu na ndoto yako nataka na wewe uweze kutafsiriwa, basi comment hapo chini. Inshallah kuna mtu akacomment chini na akauliza yeye kwamba kaota mbwa anachinjwa. Na mimi nikaona ahadi ni deni, hivyo lazima nilitimize deni hili, nililipe deni hili kwa kuitafuta tafsiri na maana halisi ya ndoto hiyo. Baada ya muda sasa ndipo nikadecide kuweza kukujibu. Sasa yule ambaye aliota na mtu mwingine yule ambaye atakayeota ndoto ya mbwa, mara nyingi sana mbwa ana maana mbalimbali katika ndoto. Mbwa anaweza kuwa na maana ya shari na maana ya kheri, lakini ndoto ya kuota mbwa anachinjwa hii inadalilisha au inaashiria kwamba mwotaji wa ndoto hiyo amejiweka mbali na maadui zake, amejiweka mbali na maadui zake, yani watu wake wabaya. Yani kabla ya hapo inaonekana muotaji alikuwa anakabiliwa na maadui wengi sana, pengine wale maadui walikuwa rafiki zake, au kuna sehemu ambayo ndio ilikuwa inamuunganisha yeye, inamfanya awe karibu na maadui zake, lakini baada ya muda ile sehemu imeachia, au ule urafiki umekufa, au pengine ile adui kaondoka, au yeye kaondoka karibu na yule adui. Sasa inaonekana wazi kwamba amekaa mbali na maadui zake. Hii sina uwezo wa kuthibitisha kama ni maadui wote ama la, isipokuwa inaonekana baadhi ya maadui ambao walikuwa na kufanyia uadui basi wamekaa mbali na wewe, na ndio maana baada ya maadui kukaa mbali na wewe ukaota ndoto hiyo. Kwa ni ndoto ambayo inadalilisha uzuri fulani katika mwili wako wewe, kwamba katika maisha yako wewe umejiweka kidogo mbali na watu wabaya. Hii ndio maana ya ndoto ya mbwa anachinjwa. Hii ndio maana ya ndoto ya mbwa anachinjwa. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, kama una ndoto na wewe unataka itafsiriwe hapa hapa, basi cha msingi andika hapo chini katika comment unataka ndoto gani itafsiriwe ambaye inakusumbua sana. Lakini kadhalika wakati unafanya hivyo, hakikisha una like video hii kisha subscribe kwenye maandishi mekundu kama bado huja subscribe. Hakikisha una subscribe alafu ndipo iandike ndoto yako, na mimi insha Allah nitazisoma comment na hiyo ndoto nitaijibu hata muda hautopita mrefu sana. Kwa hivyo fanya hivyo. Lakini kama utakuwa na mushkeli mkubwa katika swala la ndoto, ukaamua kunifuata inbox kupitia nambari yangu ya simu ya 0657990471, ujue ni wajibu wako, lazima utoe sadaka ili uweze kuifuata, kwa sababu ndoto ni kitu kizito, kinahitaji pia muda wa kutulia. Kwa hiyo ukinifuata inbox kwa ajili ya tafsiri ya ndoto yako, jiandae na sadaka, na mimi nitakaa chini, nitachukua vitabu, nitaifuatilia ndoto yako, nitakuuliza maswali, nitakujibu ndoto yako kadiri ya jinsi wewe mwenyewe ulivyo, inshallah taala, kama utanifuata inbox. Lakini kitu kingine mpenzi msikilizaji, ofisi yangu ipo Mlandizi, na Mlandizi hapa tunahusika na masala ya dua, visomo kwa watu wenye shida na matatizo mbalimbali, walioathirika na hasadi, uchawi, nuksi, mikosi na mabalaa mbalimbali, ni hapa Mlandizi. Ofisi yangu iko wazi Mlandizi hapo karibu na stendi, mtaa wa Nogeza au Kaloleni. Iko wazi kuanzia siku ya Jumapili saa 2 asubuhi mpaka saa 6 za mchana na siku ya Jumanne saa 2 asubuhi mpaka saa 6 za mchana. Lakini pia tuna kituo chetu kinaitwa Al-Hudhud Majlisul Adhkar, kinapatikana Mlandizi hapa Mtongani, mtaa wa Mapanga. Tunafanya dua za pamoja kila siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 6, saa 5 ya asubuhi na Alhamisi saa 10 mpaka saa 12 ya ya jioni. Inshallah taala, kama una swali lingine la kuniuliza, nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni hiyo, iko hapo katika video yako, inshallah utaniuliza. Hiyo ndio maana tafsiri ya ndoto ya mtu aliyeuliza kuhusu ndoto ya mbwa anachinjwa. Je, unataka tutafsiri ndoto gani? Iweke chini ya komenti hapo.